Ay, pastor. Isha. Hapa nimepata sauti sana. My brother, keti tu chini pale, ukunja mguu, kunja mguu, kunja mguu. Saidi, karibisha wageni. Ya, sawa. Hebu mpe ndugu, tumsalimie ndugu yangu wa kwanza. Ndugu yangu, jambo.
Si jambo.
Waitwa nani my brother?
Naitwa Fanuel.
Fred Fanueli.
Fanuel.
Wewe ni Mkristo wa kanisa gani? PCEA, Full Gospel, Happy Church, Redeemed, Jehovah Witness, Shakahola, El Prophet of Christ Ministry,
Maranatha.
Maranatha.
Yeah.
Ubarikiwe. Na ndugu yangu mtumishi wa Mungu, mimi naitwa Abubakar Kipkoech Arap Tingisa.
Naam.
Mimi ni Muislamu kama Yesu, Muislamu kama Ibrahimu, Muislamu kama Musa, Muislamu kama Muhammad. Je, wewe?
Naitwa Seth.
Sethi.
Oh, mzaliwa Karungu.
Ehe.
Ni Mkristo kama Musa, kama Abrahamu, kama Isaka, kama Paulo, kama Yesu.
Ndiyo. Ehe. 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 Ubarikiwe.
Asante.
Hiyo sauti inatisha. Sasa ndugu yangu, hebu niweze naona kidogo sauti ya mchungaji na inatia ama tunaweza na wewe. Umesema wewe unashiriki na kanisa ya Maranatha.
Maranatha.
Asante. Sasa tulikuwa tukijadiliana na ndugu yetu hapa na akajaribu kutulemea kwamba sisi Waislamu hatuna msamaha, na akatoa mfano wa kwamba hata mwanamke pengine akiwa ametoka nje ya ndoa unaweza kumsamehe mara 70. Je, unasemaje?
Pengine mwingine amekuambia ati mke wako ameenda nje.
Ndio.
Utamwachaje na huyo umeletewa tu, hauna thibitisho.
Habari. Ni kweli.
Paulo anasema katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza kuwa umeruhusiwa kuacha mke wako ukiwa umempata kwenye tendo.
Ndio. Ehe.
Na tena kwenye kitabu cha Leviticus, tunasema Leviticus kwa Kiswahili sijui, mitendo
Ndio. Matendo ya Mitume. Walawi.
Walawi. Umeruhusiwa tu ukiwa umempata kwenye tendo.
Hata katika Uislamu ni hivyo.
Lakini ukiwa mtu mwingine anakuambia tu ati mke wako alikuwa sijui anafanya na nini na ndugu gani, hiyo haujaruhusiwa.
Yaani mambo ya kusikia unakatazwa, si kweli?
Yes. Yes.
Lakini ukishuhudia
Ukishuhudiwa umekubaliwa, lakini haujaruhusiwa kuchukua mwingine tena, unakuwa tu hivyo.
Unakuwa yaani ukae bachelor.
Yes.
Ah, ala.
Hivyo ni Paulo.
Asante ndugu yangu. Huyo ni Paulo, sawa eh? Sasa subiri. Ndugu yangu, baba wa mataifa anaitwa Ibrahimu, kweli?
Yes.
Alikuwa na wake wangapi?
Baba wa taifa alikuwa na wake wanne, lakini mke wake alikuwa Sara.
Ehe. Ndio nauliza hivi.
Ehe.
Alikuwa na wake wangapi?
Wengine tunasema ni concubine.
Concubine manake Wa kando.
Wa kando. Yes.
Sasa hebu nikuulize, Mungu anaweza kubali nabii wake awe na bibi wa kando?
Ati Mungu
anaweza kubali nabii awe na bibi wa kando?
Unajua kitambo hatukuwa na Yesu. Yesu alikuwa mbinguni.
Ehe.
Sasa kwa wakati huo watu walikubaliwa, lakini ni baada ya Yesu kukuja.
Ndio. Ndio.
Sasa umeruhusiwa kukuwa na mke mmoja.
Hebu nikuulize, kuna mahala popote Yesu alisema mtu awe na mke mmoja?
Yesu binafsi? Hakuna.
Asante sana. Yeye alioa?
Aha.
Yesu alioa?
Yeye hakuoa.
Bacha anaweza kufundisha jinsi utaishi na bibi yako kwa nyumba?
Yes.
Bachelor anakufundisha.
Yes, anaweza. Yes.
Na umesema katika maandiko Yesu hajasema chochote kuhusu wake, si ndio?
Kuna ameongea kuhusu wenye wameoa.
Aha, asante, asante sana.
Lakini Paulo ndio amenena sana kuhusu wenye wanaishi pamoja.
Ubarikiwe. Nauliza hivi, katika kitabu cha Biblia kuanzia Mwanzo hadi Revelation, kuna pahali Mungu amekataza mtu kuwa na mke zaidi ya mmoja?
Ehe. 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 Hapana.
Asante sana. Kwa hivyo mtu anaweza kuwa na mke zaidi ya wangapi?
Hapana, kulingana na andiko Agano la Kale.
Ndio.
Kulingana na Agano la Kale, mtu amekubaliwa kukuwa na wake Lakini kulingana na unajua sisi tuko na Agano la Kale na pia tuko na Agano Jipya. Sasa Agano Jipya hakuna mahali umeruhusiwa kuchukua ama kukuwa na wanawake, unakuwa na mwanamke.
Ndio. Hebu subiri. Katika kitabu cha Biblia 7, nadhani kama ni 7 ama 8, Yesu anasema msidhani ya kuwa nilikuja kuitangua Taurati.
Ati?
Kweli? Wala manabii. Kweli si kweli?
Hapo maybe sijaelewa.
Hebu tafutie zaidi hapo katika 15 ngapi hapo? Nao.
Mathayo 15:21. 15:21. Haya sio hiyo baba.
Hebu angalia 7.
15:7. Enyi wanafiki hiyo.
Msidhani ya kuwa nilikuja kuitangua Taurati au manabii.
Haya.
Sasa hebu mpe kwanza andiko lenyewe litakuja. Kwa hivyo ndugu yangu, mimi niliona Ibrahimu alikuwa ni rafiki wa Mungu na Ibrahimu ndio baba wa mataifa.
Aha. Aha.
Lakini cha ajabu ni kwamba Ibrahimu alikuwa na wake watatu. Na Mungu katika Taurati anasema ya kwamba mtu anaweza kuwa na mke zaidi ya mmoja.
Ati Mungu amesema ati umekubaliwa kuwa na mwanamke kuliko moja. Aha.
So unajua 21:15 Taurati.
Wapi? Wapi? Aha, hebu tusome.
21:15 Taurati. 21:15. Akiwa mtu yuna wake wawili, mmoja ampenda, mmoja hampendi, nao wamewazalia watoto.
Ndiyo. Ndiyo. Mpe. Hiyo ni sauti ya Mungu.
Ndiposa nilikuambia kuwa tuko na Agano la Kale na pia tuko na Agano Jipya.
Na Yesu alikuja kutangua agano la kale,
Yesu alisema ati alikuja sio kuharibu, lakini unajua hapa ukiwa mhubiri, haujakubaliwa kukuwa na wanawake.
bali kutimiliza.
Ukiwa wewe ni mjakazi wa Mungu.
Nani? Askofu ndiye ameruhusiwa kuwa na mke mmoja, askofu peke yake. Wewe ni askofu?
Ati yeye peke yake? Hapana, ukiwa wewe ni mjakazi wa Mungu.
Leta andiko basi, tusaidie, nisaidie maandiko basi kama ipo.
Mjakazi sio askofu peke yake.
Alafu nitafutie hiyo katika
Paulo, First Corinthians.
ngapi? Yeye anazungumza kuhusu andiko langu la Mathayo. Oh. Uko nalo? Kabla ukitafuta mwalimu mpatie mwenzake. Mchungaji ujambo?
Si jambo.
Ndiyo, umesema unaitwa Seti.
Naitwa Seth
Seti, dini yako dini gani?
la Maranatha.
Maranatha ni dhehebu, ni kama vile Catholic, PCA, Full Gospel, lakini wote wako katika umbrella moja. Wanaitwa kina nani?
Kristo
Wakristo, sio Kristo.
wa Kristo.
Wakristo. Ukisema Kristo ndio Yesu mwenyewe. Wakristo maana yake wafuasi wa Yesu. Kweli si kweli?
Kweli.
Sasa mchungaji, mtumishi, mimi ningependa leo kuna kondoo hapo wanatusikiza siku ya leo.
Naam.
Kuna mahala popote katika Biblia, kwa maana Yesu ndiyo njia, kweli na uzima. Yesu alikuwa Mkristo.
Tafadhali rudia.
Nauliza, kuna mahala popote katika Biblia kuanzia kitabu cha Mwanzo hadi kitabu cha Ufunuo inasema ya kwamba Yesu alikuwa ni Mkristo?
Panapoonyeshana kwamba Yesu alikuwa Mkristo. Haipo.
Asante sana. Kwa hivyo Yesu alikuwa si Mkristo.
Oh, katika Biblia hakuna popote tumeambiwa Yesu ni dini lake Yesu.
Asante, hakuna popote uliambiwa dini yake Yesu.
Naam.
Lakini wewe ni mfuasi wa Yesu kweli?
Ndio.
Na Yesu hujui dini yake, si ni kweli?
Ndio.
Na mimi naye ni mfuasi wa Yesu na yeye sijui dini lake kweli?
Wewe ni mfuasi wa Yesu ile hujui dini lake Yesu.
Lakini nataka nikuoneshe andiko moja, mpe huyo. Saidi
Abubakar
4:14 Luka.
4:14 Luka. Luka 4:14. Hiyo ni yako. Luka 4:14.
Tuchangamke kidogo eh?
Inasema hivi, Yesu 14, samahani.
Ndio.
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Kisha ehe,
Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote.
ndiyo. Ehe. Mpe maiki ndugu yangu mkuu, mtumishi.
Naam.
Maandiko yanasema ya kwamba Yesu alirudi kwa nguvu za Roho akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Ndio. Ndio. Ndio.
Naye Yesu alikuwa akifundisha watu katika nyumba inaitwa sinagogi. Ni kweli?
Ni kweli.
Ubarikiwe. Je, hii sinagogi ni nini? Na mimi niwe najifundisha katika nyumba hiyo inaitwa sinagogi.
Oh, katika nyumba ya sinagogi. Yaani synagogue.
Ndiyo.
Oh, synagogue ni pale watu wanaitwa masheikh waga wanaenda ili kumtukuza Mungu wao.
Mashekhe. Ubarikiwe. Atia watu wanaitwa nani?
Masheikh
Mashekhe. Asante. Mashehe, hebu tuulize mashehe huenda wapi? Biblia King James Version 1952 ukurasa 1226, muoneshe mtumishi wa Mungu amenisaidia kazi yangu kidogo hapa. Wa 1226, ndugu yangu shehe, tafsiri ya neno sinagogi.
Oh, hujasema sinagogi, umesema sheikh.
Oh, sinagogi.
Masheikh.
Sasa tunasema hapo mashehe walikwenda, ndio nasema turahisishia kazi.
Sawa. Sinagogi. Inasema hivi, sinagogi.
Ehe. Ehe.
Inasema hivyo, acha nifike. Sinagogi maana yake ni msikiti wa Wayahudi.
Mpatie. Biblia inasema sinagogi ni msikiti wa watu gani?
wa Mayahudi.
Mayahudi. Asante. Na umeniambia vizuri ya kwamba sinagogi ni pale mashehe huenda kufanya nini? Mashehe huenda kutoa hutuba, si ni kweli?
Ndio.
Sasa hebu chukua Qur'ani hapo juu. Nichukulie Qur'ani hapo juu, kava yake, hebu nisomee hapo waweze kuona. Mtumishi mzuri, kama mtumishi si mtu anabishana, anapenda kujua haki.
Qur'ani takatifu iliyofasiriwa na Sheikh Abdullah Saleh Al-Farsi.
Ndiyo. Ehe. Ehe. Mpe. Kumbe mashehe ni watu wa dini gani?
Masheikh ni watu wa dini la Kiislamu.
Very good. Na unasema sinagogi ni ya mashehe. Ngoja kidogo, simnyang'anye mwenzako kipaza sauti. Na ameniambia mashehe ndio wanaingia katika nyumba inaitwa nini?
Sinagogi.
Kumbe Waislamu ndio wanaingia katika nyumba inaitwaje?
Sinagogi
Na sinagogi tumepata ni lugha ya Kiyahudi. Kiswahili maana yake
maana yake ni nyumba ambayo ni msikiti.
msikiti.
Yeah.
Kumbe Yesu alikuwa anaendaga wapi?
Msikitini.
Na Yesu akienda msikiti atakuwa dini gani?
Wacha niwasaidie kidogo.
Usitusaidie, mpe mtumishi kwanza, kila mtu na msalaba wake. Mbona unapenda maiki sana? Unataka kumsaidia? Haya, msaidie, mpatie maiki. Ehe.
Unajua kulingana na hilo swali, unajua kulingana na Biblia, Waislamu kwangu nawaona kama walikuwa watoto wa Haga na Haga alikuwa mke wa Ibrahimu.
Ndiyo.
Unaona? Sasa alafu kitambo hatukuwa na sijui mosque, sijui church, tulikuwa na temple ama synagogue. So kwa vile kwa siku hizi tuko na kanisa, tuko na msikiti. Kwa hivyo hatujui, hatuwezi tukasema ati Yesu alikuwa Muislamu.
Okay. Hebu mpatie. Ndugu yangu mpe huyo. Umesema ya kwamba huwezi kujua ya kwamba sasa hivi kuna Wakristo na kuna nani?
Sasa hivi tuko na Wakristo na tuko na Wahindu, tuko na Waislamu.
Very good, ubarikiwe. Tumepata nyumba aliyofundisha Yesu inaitwaje?
Synagogue ama temple.
Kwa Kiswahili? Kwa Kiswahili inaitwaje?
Kiswahili sijui vizuri.
Hebu usomee hapo utajua leo. Saidi
Abubakar Araptingisa.
Unafanya research hapo. Teremka.
Inasema sinagogi, namuonesha sinagogi maana yake ni msikiti wa Wayahudi.
Muoneshe. Ndiyo. Mpe. Kabila ya Yesu alikuwa kabila gani ndugu yangu?
Wayahudi.
Yesu alikuwa Myahudi.
Akapata Wayahudi wametengeneza nyumba inaitwa nini?
Synagogue.
Akaingia ndani, kweli si kweli? Kwa mfano mimi nikakuja hapa Ndhiwa, nikapata Wakristo wamejenga kanisa, nikaingia ndani ya kanisa kusoma na Wakristo, ndakuwa dini gani?
Aliingia ndani. Utakuwa Mkristo.
Na nikikuja hapa Ndhiwa nikapata Waislamu wamejenga msikiti, nikaingia ndani nikasoma nao, ndakuwa dini gani?
Utakuwa dini wa Kiislamu.
Yesu alipata Wayahudi wametengeneza nini?
Unajua ni kwa nini nasema hivyo?
Ngoja wacha kwanza, tusikwende huko kwanza, twende kwa sinagogi. Yesu alipata Wayahudi wametengeneza nini?
Alipata Wayahudi wametengeneza synagogue.
Very good. Na sinagogi ni nini?
Synagogue ni temple.
Ni temple, eh? Sasa wewe na Biblia ni sasa unasema
Lakini kwa nini ya Kiswahili inasema ati ni msikiti.
Ni nini?
Ni msikiti kwa Kiswahili.
Walidanganya. Walidanganya.
Siwezi nikasema walidanganya kwa sababu hilo ni andiko kwa Kiswahili.
Andiko limesema sinagogi ni nini?
Ni msikiti.
Sasa hebu nataka nikupe andiko moja, mpe huyo. 26:39 Mathayo, anza 36 mwanangu.
Haya babangu,
Roho Mtakatifu anakupanda sasa.
namuona anapanda vibaya sana.
Asiteremke. Inasemaje? Teremka haraka haraka.
Haya, haraka haraka
Leo niko na wachungaji wazuri hapa.
kabisa. 26:36
Cha muhimu ni kuchangamke.
Ya inasema, kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Getsemani, akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe.
Ndio. Endelea. Maliza.
Akamchukua Petero na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka.
Ndio. Maliza.
Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
Ketini. Teremka.
Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli.
Ndio.
Yesu akaanguka kifulifuli, akaomba akisema.
Mpatie ndugu yangu. Yesu alipoenda katika mlima wa Getsemani, anaenda kumwomba nani?
Mungu
Anaweka kichwa wapi?
chini.
Wewe unawekaga hivi?
Tuko na aina 14 ya kuomba. Sasa hiyo ni aina ya maombi.
Hii aina ya maombi.
Hiyo ni aina ya maombi.
Wewe unaombaga hivi?
Hata angalau Yes.
Subiri, ngoja kidogo. Wewe unaomba hivi? Ogopa Mungu.
Ukweli.
Unaweka kichwa chini hivi?
Ukweli tuna nini? Tunagotisha.
Kwa kanisa?
Tunagotisha.
Asante. Pale kanisani kuna kiti?
Tunagotisha.
Mnagotisha maana yake nini?
Si tunapiga magoti.
Kumbe mnapiga nini?
Magoti.
Na Yesu alifanya nini?
Alipiga magoti.
Akafanya nini?
Akasujudu. Hiyo ni
Wanaosujudu ni watu wa dini gani?
Kusujudu Mungu. Kusujudu Mungu sio kwa dini. Hiyo ni kwa wenye wanaomba unasujudu Mungu. Hata Biblia inasema pale mbinguni hakuna kuhubiri, ni kuimba na kusujudu.
Subiri ndugu yangu.
Kuimba na kusujudu.
Ubarikiwe. Mimi nakuuliza hivi, wewe unapigaga magoti kama ulivyosema, si ndio?
Yes.
Na Waislamu wanasujudu kweli si kweli?
Ni kweli.
Na Yesu alifanya nini?
Yeye pia alisujudu.
Na Waislamu wanafanya nini?
Pia wanasujudu.
Na wewe unafanya nini?
Mimi pia tunasujudu.
Umesema unapiga nini?
Si napiga magoti alafu nasujudu.
Aje, hebu nionyeshe. Ngoja kidogo, usichafue.
Sasa vile tunasujudu ndio tofauti. Si nyinyi mnafanya hivi, mnafanya hivi Sisi tunafanya hivi.
Na Yesu? Na Yesu?
Yesu alisujudu lakini hawakutuambia alisujudu aje.
Yesu Una Biblia Kiingereza? Nauliza aje? Yesu, hiyo simu yako ina Biblia Kiingereza?
Yes.
Soma hiyo 26:39 Mathayo. Read it man. Mfungulie, anataka page, mfungulie page gani? Ana Kiingereza? Ama njoo basi. Matthew 26:39. Hapo leo sasa unapatikana vizuri. Soma ndugu yangu.
The Bible says, and went a little farther and fell on his face.
Yes. And went a little farther And fell on his what?
On his face.
Face. Face inakuwaga wapi? Ala, kumbe Yesu aliweka face wapi? My brother, are we together?
And prayed.
Aha, kumbe Yesu alipokuwa anaomba Mungu aliweka face yake wapi?
Chini.
Na nyinyi hamweki wapi? Waislamu takbir. Kumbe nyinyi hamweki wapi?
Sisi pia tunaweka chini.
Sasa tena umeruka.
Siruki. Wacha ni kwa nini tuelewane.
Tuelewane.
When you are praying, there is a position or a posture whereby you take one which is of help to you. Maybe Yesu alikuwa anaomba hivyo. Sasa kama nini wetu as our leader, so we were to learn from him.
We were to learn from who? When he pray, he put what down?
He faced down.
Are you put your face down?
Some are facing, some are not facing.
You.
Yes, I'm facing.
Down.
Yes.
Show me, show me, show me.
Sio kwa hiyo.
What is wrong? Saidi, Saidi, take mic, man.
Haya.
Unajua ndugu yangu, wewe unanichanganya sasa. Kumbe Yesu aliweka kichwa wapi? Chini. Sasa ngoja Saidi. Yeye anakataa kuweka kichwa chini kwa maana hataki kuchafua nguo.
Naam.
Sisi Waislamu tunajua Mungu ndiye ametupatia nguo hii, si kweli?
Kabisa.
Sasa kitu cha kwanza, hebu mpe maiki kwanza sasa, naanza kumbamba. Ndugu yangu, tarehe 25 mwezi wa 12 juzi ilipita, mlisherehekea sikukuu fulani hivi. Inaitwaje?
Christmas
Christmas maana yake nini?
ni kuzaliwa kwa Bwana Yesu.
Kuzaliwa kwa Bwana Yesu. Asante sana. Fungua Yeremia 52:31. Fungua Yeremia 52:31.
Hiyo nimejua.
Inasemaje?
Mimi binafsi sisherekei, lakini Wakristo wanasherekea kwa sababu hawakuwa wanataka kufanya kile walikuwa wanataka wafanye, lakini walikuwa wanataka wasujudu nini ikuwe siku ya kuzaliwa kwa Yesu, lakini haijaandikwa Yesu alizaliwa lini.
Oh.
Na najua penye unataka kunipeleka.
Sasa sikupeleki huko. Sikupeleki huko. Waislamu sasa, hebu ndugu yangu, unajua umenifurahisha kwamba kumbe umejua kwamba Yesu hakuzaliwa tarehe 25 mwezi wa 12.
Hata haijaandikwa alizaliwa lini, haijaandikwa.
Hajaandikwa.
Haijaandikwa.
Mpe huyo Luka 1:26.
Una bahati amesmile, tunabidi akusmailie tu.
Yaani unajua mpaka inabidi hata kameraman amesahau kazi.
9:5.
1:26.
1:26.
Luka.
Oh, Luka 1:26.
Ndiyo.
Inasema hivi 1:26.
Yaani hata mwalimu anasema huyo bwana mwalimu kweli naye amechangamka mpaka amesahau.
Kitabu cha Luka. Mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari na Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
Ndiyo. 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 Maliza.
Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu, uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe.
Akasemaje? Ndiyo.
Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani?
Ndiyo. Ndiyo. Teremka.
Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu.
Kwa nini?
Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume.
Ndiyo. Mpe. Mariamu anachukua mimba yake mwezi wa ngapi?
Mwezi wa sita, hiyo ni mwezi, sio mwezi wa sita June, it is not June.
Sijasema June. Sijasema June.
Ndio nataka nikuambie.
Subiri kwanza kidogo, mimi nakuja pole pole tu.
Yes.
Biblia imesema Mariamu alipata mimba mwezi gani?
Ati mwezi wa sita.
Sio mimi nimesema, ni Biblia imesema.
Imesema.
Itakapofika mwezi wa saba, mimba ya Mariamu itakuwa na mwezi ngapi?
Ati mwezi mmoja.
Itakapofika mwezi wa nane itakuwa na mwezi ngapi?
Malaika wa Mungu.
Angalia, angalia, sikia watu wanajua Biblia. Itakapofika mwezi, ngoja, amepata mimba mwezi wa nane.
Hebu tusome hii tena.
Soma tena.
Luka 1:21 26.
26.
Oh, tafadhali.
Ndio.
Unajua twende tu pole pole tafadhali, usipeleke huyu ndugu kwa haraka sana.
Sawa.
Oh, maandishi yanasema, and in the sixth month the angel Gabriel was sent from God. Oh, okay. Acha nisome kwa Kijaluo.
Hata kwa lugha yote bora tu watu waelewe.
Aya, kwa Kijaluo nasema kane Elizabeth nigi ich mar dweche auchiel. Inamaanisha Elizabeth ndiye alikuwa na mwezi, alikuwa na mimba mwezi 6, si Maria.
Anza 26, anza Luka 1:26 Kijaluo soma.
Haya, kwa Kijaluo nasema kane Elizabeth nigi ich mar dweche auchiel.
Luka 1:26.
Yeah, ndio hii. Hii ni Luka.
Ndugu yangu.
26 inasema Kane Elizabeth nigi ich. Hii pia ni Luka bwana. Hey. Hey. Yes. 26 ni hii. Unaona? Eh? Unaona? Kama Elizabeth nigi ich mar dweche auchiel, kumaanisha Elizabeth ndio alikuwa na mimba wa miezi 6 wakati malaika wa Mungu alimpelekea Mariamu ujumbe.
Hebu Sasa sikiza ndugu yangu. Subiri. Sasa mimi nakuja na wewe.
Hey.
Fungua Biblia yako ya Kiingereza hapo, hiyo kwa hiyo simu.
Ehe.
Fungua. Soma Kiingereza.
Kwa Kiingereza inasema, "And in the sixth month the angel Gabriel was sent from God unto the city of Galilee named Nazareth,
Very good. Continue.
to a virgin espoused to a man whose name was Joseph of the house of David, and the virgin's name was Mary."
Sasa subiri. Hiyo yako na hiyo ya Kijaluo iko sawa?
Ziko sawa.
Ule ni Elizabeth, huyu ni Mary.
No, ziko sawa.
Subiri, ngoja.
Ehe.
Usijaribu kudanganya watu. Subiri, ngoja, subiri.
Ehe.
Mama ya Yesu anaitwa nani?
Mama wa Yesu anaitwa Mariamu.
Mama ya Yohana Mbatizaji anaitwa nani?
Ni Elizabeth.
Sasa kuna tofauti ya, subiri. Kuna tofauti ya Elizabeth na tofauti ya Mary.
Ehe.
Sasa ngoja subiri.
Kumaanisha Ehe, ehe, ehe.
Subiri, subiri, subiri. Hapo umekuja kwa walimu.
Ehe.
Biblia ya Kiingereza ambayo kwamba umesoma kwa simu yako, Luka 1:26 imesema anaitwa nani yule?
Yes. Ehe. Kumaanisha Kiingereza inaanza unajua kuna maana fiche na maana ya ndani.
Sasa soma Kiswahili, mpe huyo, mpe huyo.
Eh?
Mpe huyo. Ndugu yangu, mmekuja kujichanganya hapa. Hapa ni walimu, hapa kuna kudanganywa.
Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya.
Ndiyo. Ndiyo. Ehe. Mpe asome Kizungu tuone kama itofautiana. Mpe asome Kizungu yake.
Kizungu inasema, "And in the sixth month the angel Gabriel was sent from God unto a city of Galilee named Nazareth."
Ndio nakuuliza, subiri. English and Kiswahili ziko sawa ama ziko sawa?
Ziko sawa lakini ehe, yes.
Subiri, subiri, usilete lakini hapo.
Ehe.
Sasa hiyo yako ya Kijaluo ambayo kwamba imesema ni Elizabeth, weka kando. Soma Biblia ya Kiingereza, soma ya Kiswahili.
Sio kando. Unajua kwa Kiswahili wameanza kusema ati wakati sasa huko hapo mbele ndio wataleta Elizabeth.
Mchungaji, kwa Kijaluo Mary anaitwa nani?
Kwa Kijaluo Mary anaitwa Mary, Maria.
Oh, sio Elizabeth?
Nini? Elizabeth ni Elizabeth.
Oh, very good. Kwa hivyo kwa Kiingereza, Biblia ya Kiingereza na Kiswahili imekubaliana huyo mwanamke anaitwa nani?
Ehe. Sasa kumaanisha hii ya Kijaluo sasa ni mbaya.
Nataka Kiingereza kama mtu ako nao wengine alete huko nje.
Oh, samahani mtumishi.
Ehe.
Oh, mi naona kitu hapa.
Unaona kitu gani?
Oh, unajua katika kitabu cha Luka 1 aya yake ndogo 26 hapo juu, ukianzia hapo mwanzo kitu kama mstari wa 3 utakuwa unapata kama malaika alikuwa ameletea Zakaria ujumbe, alikuwa ameletea Zakaria ujumbe kuhusiana na uzalishaji wa mtumishi Yohana Mbatizaji.
Ndio. Ndio. Asante. Hapo tunakubali. Ndio. Sasa hebu tukubaliane na hivi. Tukubaliane ya kwamba Elizabeth alikuwa na mimba miezi ngapi? 6, sawa eh?
Naam.
Very good. Ilikuwa ni mwezi wa ngapi ambao kwamba huyo malaika alikuja kwa Mariamu?
Ulikuwa ni mwezi wa 6 baada ya Elizabeth kuwa na mimba.
Very good. Very good.
Hiyo ina maana kuwa, sikiza, wewe subiri.
Subiri.
Hiyo ina maana kuwa Yohana Mbatizaji alikuwa ameshinda Yesu kwa miezi 6.
Hiyo mimi nakubaliana na wewe. Nasema hivi, Mariamu alipata mimba yake mwezi gani?
Mariamu. Oh, hatujaambiwa mwezi wenyewe, ila tumeambiwa ni miezi 6 baada ya Elizabeth kupata mimba.
Mpe sasa wewe, mpatie tusome Kiswahili na Kiingereza sasa tuelewe. Kwa maana yote iko kwa simu yenu, si kwa simu yangu. Kwa simu yenu tu. Soma Saidi.
Mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ehe. Wambari. Ndiyo.
Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe.
Teremka.
Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani?
Ndiyo. Ehe. Sasa kulingana na kitabu, kulingana na Biblia ya Kiingereza na Biblia ya Kiswahili inakubaliana malaika alipokuja kumpatia Mariamu ujumbe wa kupata mimba ilikuwa ni mwezi wa sita. Sasa ikiwa ni mwezi wa sita Mariamu akapata mimba, itakapokwenda mwezi wa saba mimba Mariamu itakuwa na mwezi moja. Itakapokwenda mwezi wa nane mimba Mariamu itakuwa na miezi mbili. Itakapokwenda mwezi wa tisa mimba Mariamu itakuwa na mwezi tatu. Itakapokwenda mwezi wa 10 mimba Mariamu itakuwa na miezi minne. Mwezi wa 11 itakuwa na mwezi tano. Mwezi wa 12 itakuwa na miezi sita mimba Mariamu. Mwezi wa kwanza ambao ni Januari mimba Mariamu itakuwa na mwezi saba. Itakapokwenda mwezi wa nane itakuwa na miezi saba. Mwezi wa tisa itakuwa na miezi, yani mwezi wa tatu itakuwa na miezi tisa kulingana na mujibu wa kitabu au kulingana na hesabu za mwanamke kukamilika mimba yake. Sasa tuachane na huko, kwa maana tutakwenda mbali sana. Mimi unajua mimi ni mwanafunzi na mwalimu yupo. Sasa nataka kitu kimoja. Mimi nataka kujua kama nyinyi ni wanafunzi wa Yesu. Tumepata kwamba Yesu aliingia msikitini, nyinyi mnaenda kanisani. Sasa tusaidie pamoja na Wakristo wanaotusikiza. Wapi Yesu katika maisha yake aliwahi kuingia kanisani? Mpe mic.
Unajua kanisa ilikuja baada ya Yesu kuenda.
Waislamu takbir.
Unanipata?
Ehe.
Unanipata?
Nakupata.
Na Paulo ndio alianzisha kanisa ya kwanza penye inaitwa kwa Kiingereza Antioch.
Kanisa. Ni kweli. Ubarikiwe.
Lakini kitambo tulikuwa na kwa Wakristo tunaita temple ama synagogue.
Subiri, subiri, subiri. Wakristo wanaingia church ama wanaingia temple?
Ndio nakwambia.
Asubiri, nauliza tu. Nauliza kwa uzuri.
Siku hizi wanaenda kwa church kwa sababu tunaishi katika enzi za kanisa.
Siku hizi ehe. Ubarikiwe. Na unasema ya kwamba kanisa imeanza baada ya Yesu kupaa wapi?
Yeah. Kupaa kuenda mbinguni.
Kupaa wapi? Kumbe Yesu ameenda mbinguni, duniani hakuna nini?
Hakuna
Yesu amepaa kwenda mbinguni, duniani hakuna nini?
aliacha hakuna kanisa, lakini aliacha mahali pa kuomba.
Mpatie kwanza nikufundishe. 26 28 Matendo ya Mitume, alafu ni mwalimu nikukaribishe. Niweke mazingira sawa.
Mwalimu umeweka sawa, naomba tu uendelee. Alafu kuna swali umeulizwa hapa.
Endelee, maliza kwanza hapo alafu nakuja.
Haya, hii swali bonge la swali.
Wewe mwenye swali unataka jomeza.
Haya. Umesema mwalimu
26 28 Matendo ya Mitume.
26 28.
Ehe.
26 28.
Ndio.
26 28.
Teremka.
Inasema Agripa akamwambia Paulo kwa maneno machache, wadhani kunifanya mimi kuwa Mkristo?
Ndio. Ndio. Ehe. Mpe. Kumbe aliyekuwa anafanya watu kuwa Wakristo ni nani?
Ati hiyo ni
Agripa akamwambia Paulo, ni kitabu cha Matendo ya Mitume 26 28.
Ehe. Ndio.
Agripa akamwambia Paulo kwa maneno machache, wadhani kunifanya mimi kuwa Mkristo?
Ehe. Ndio. Maliza.
Paulo akamjibu, na muomba Mungu kwamba ikiwa kwa machache au ikiwa kwa mengi, si wewe tu, ila na hao wote wanaonisikia leo.
Ehe. Ndio. Au Ndio. Mpe. Kumbe aliyekuwa akifanya watu sasa ni nani anachukua mic? Ule amekuwa busy na simu eh. Tusaidiane basi na wewe.
Haya, katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza.
Hatujamaliza ile kwanza.
Ngojea.
Hatujamaliza Matendo kwanza.
Haya, tuende kwa Matendo.
Sasa Matendo anasema ya kwamba Agripa akamwambia Paulo kwa maneno machache, nataka kunifanya nini kuwa nani? Unaona ulikuwa nje ya topic.
Agripa akamwambia Paulo kwa maneno machache, wadhani kunifanya mimi kuwa Mkristo?
Ehe. Ndio. Ehe. Mpe. Paulo ndo alikuwa anafanya watu kuwa nini?
Wakristo.
Wakati wa Yesu amepaa wapi?
Wakati Yesu alikuwa ameshapaa mbinguni.
Ndio Paulo anafanya watu kuwa nani?
Wakristo.
Kwa hiyo Kristo ni mali ya nani?
Paulo wa Yesu.
Sio ya nani? Waislamu takbir. Mpe maiki huyo. Mpe maiki Saidi. Paulo anasemaje? Mpe maiki.
Kwa Mike Saidi 4:14 Wakorintho wa kwanza.
Inachukua 4:14 Wakorintho wa kwanza.
Ndio.
Watu wanafurahi.
Sasa anacheka. Yaani mtutamani njoo huku mbele kuna maneno mazuri. Sasa nafurahi. Njoo hapa.
4:14 Inasema hivi walakini yeyote atakayekunywa,
Inasemaje? Wakorintho wa kwanza 4:14 baba.
Wakorintho wa kwanza 4:14, samahani, 4:14.
Iya. Ndio.
Siandiki hayo ili kuwatahadharisha,
Ili sasa Paulo anaandika anasema siandiki haya ili kuwatahadharisha.
bali kuwaonya kama watoto ni wapendao, kwa kuwa ijapokuwa mna walimu 10,000 katika Kristo,
Ndiyo. Japokuwa mna madhehebu mingi katika Kristo, PCA, Full Gospel, Happy Church, Redeemed, Jehovah Witness, Shakahola, Helicopter of Christ Ministry, teremka.
walakini hamna baba wengi.
Ndiyo. Kwa maana
Mama mimi ndimi niliyewazaa katika Kristo Yesu kwa njia ya Injili.
mpe. Kumbe aliye mpe huyu maiki, msimchanganye, mpe huyu. Kumbe aliyewazaa katika njia ya Injili ni nani?
Pauli.
Sio nani?
Yes.
Kumbe nyinyi si wanafunzi wa nani?
Sisi ni wanafunzi wa Pauli,
Wa Paulo, si wa nani?
si wa Yesu.
Si wa Yesu. Sasa wanafunzi wa Yesu ni nani? Mpe huyo. Nikuonesha wanafunzi wa Saidi.
Abubakar,
Wanafunzi wa Yesu kina nani? Sasa tunaangalia wanafunzi wa Yesu kina nani?
sawa, sio wanafunzi wa Yesu.
Kwa maana hao si wanafunzi wa nani? 26:39 Mathayo.
26:39 Mathayo 26:39
Inasemaje? Anza kusoma kwanza 3:11 Luka, alafu tukuje mambo mazuri.
3:10. Akawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili ampe asiye na kanzu.
Ndiyo. Mpe mchungaji kwanza. Mchungaji, Yesu anasema mwenye kanzu mbili ampe asiyekuwa na nini?
Naam. Na kanzu.
Kati ya mimi na wewe nani mwenye kanzu?
Wewe.
Anayefaa kupewa ni nani?
Mimi.
Waislamu takbir.
Wacha niwasaidie kidogo.
Agoja kidogo wewe, mpe maiki huyo.
Wacha niwasaidie kidogo. Wacha niwasaidie kidogo.
Wewe acha mpe maiki huyo.
Wacha niwasaidie kidogo. Unajua nini? Yesu alikuwa anasema kanzu kumaanisha nguo.
Si ni nguo.
Ukiwa na nguo mbili, saidia mwenzako. Alafu ukiwa na moja, siwezi ukapeana kwa sababu utabaki.
Ndio. Hauna ingine, si ni kweli?
Yes.
Sasa hebu nikuulize, Yesu alikuwa anavaa mavazi gani?
Yesu alikuwa anavaa kanzu.
Na kumbe Yesu anasema yule subiri, wacha haraka.
Ambaye kwa
Yesu alikuwa anavaa nini?
Alikuwa anavaa kanzu
Na Yesu anasema tujitie nira yake, tujifundishe kwa nani?
kupitia kwake.
Na Yesu alikuwa anavaa nini?
Na ujue kuwa Wakristo pia kuna Wakristo wenye wanavaa kanzu.
Wewe wacha na wale, wewe unavaa?
Tuko na ni Wakristo.
Wewe unavaa?
Yes, mi pia navaa siku ya maombi. Hey, navaa siku ya maombi.
Wacha uongo mtoyo. Kwani leo ilikuwa siku ya nini leo?
Leo ni Saturday, kumaanisha nishatoka kanisani.
Si siku ya maombi. Ushatoka wapi? Kwa hivyo kanzu umewacha wapi?
Kanisani. Kanisa kwa sababu hiyo kwetu ni ya kanisa.
Ndio.
Hata ukiona huyu baba yangu, huyu ni mtu wa kanzu.
Babako yuko wapi? Nani?
Ukiona mwenye amevaa hiyo nini?
Kofia.
Huyu ni mtu wa kanzu.
Usijitetee na huyu.
Ashatoa kanzu yake.
Mpe mic, mpe mic. Saidi.
Alafu
Saidi.
Naam,
Kila mtu
atauchukua mzigo wake mwenyewe.
mzigo. Huyu ni wa nini?
Wagalatia.
Huyu ni wa nini huyu?
Huyo ni wa peke yake huyo, wa kanzu, yeye hana.
Huyu ni wa kanzu eh? Na yeye?
mimi pia ni wa kanzu.
Wewe hauna.
Lakini sisi
Baba hana yeye kanzu, si kweli zaidi?
Naam kabisa kanzu.
Na sisi tunayo nini? Sasa Yesu alifanyaje? 26:39 Mathayo. Alafu acha kumuonea huyu. Unamuonea sana huyu mwenzako,
36.
Ndiyo.
Akisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Getsemane, akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe.
Ndiyo. Maliza.
Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka.
Maliza.
Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa, kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
Roho yangu ketini hapa. Ndiyo.
Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akaomba akisema.
Mpe wa mwisho. Ndugu yangu
Naam.
upo?
Nipo.
Yesu baada ya kuvaa kanzu anaweka kichwa yake wapi?
Chini.
Asante sana. Kanisani kuna kiti,
Tunayo.
meza, mpe huyo.
Ipo.
21:12 Mathayo.
21:12 Mathayo, 21:12 Mathayo.
Inasemaje?
Inasema Yesu akaingia ndani ya hekalu akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni, akazipindua meza za wabadili fedha na viti vyao waliokuwa wakiuzia njiwa.
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ehe. Eh. Ehe.
Akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala.
Ndiyo. Ehe. Itaitwa, mpe ndugu yangu huyo. Yesu anasema nyumba yake itaitwa nyumba ya nini?
Nyumba ya sala.
Amepindua meza na nini?
Na viti.
Kumbe nyumba ya sala haifai kuwa na meza na nini?
Na viti.
Na wewe nyumba yako iko na meza na nini?
Na viti.
Kumbe sio nini, si nyumba ya nini?
Si nyumba ya sala.
Kumbe nyumba ya sala haifai kuwa na nini?
Na meza na viti.
Msikiti iko na meza na viti?
Haipo.
Kumbe msikiti ndio nyumba ya nini?
Yes.
Ndio Yesu akaweka kichwa wapi?
Mnajua nini? Mnajua nini?
Yaani Wakristo chemka wanasema tu.
Mnajua nini?
Ehe.
Kuna maswali ambayo mmeuliza hata huko nyuma ati Yesu sio hakuwa Mkristo, hakuanzisha Christian, eh?
Ehe. Mhm.
Lakini kwenye kitabu cha Luka ambayo mmesoma, eh?
Ehe. Mhm.
Malaika Gabrieli anaambia Mary kuwa jina lake ataitwa Kristo, Yesu Kristo.
Kweli.
Kumaanisha sisi tulitoa hiyo jina kupitia kwa Yesu. Sisi ni wafuasi wa Yesu.
Wasiwasi
Wafuasi wa Yesu kwa sababu Yesu ni Kristo.
wa Kristo. Very good. Nini maana ya Kristo?
Yes. Maana ya Kristo ni wenye wanafuata Yesu.
Wanaofuata?
Yesu. Kwa sababu Yesu ni Kristo.
Very good. Hebu msomee huyo tukifunga funga karibu muda wetu wa swala. Kitabu cha Samueli wa kwanza 2:21, ukurasa wa 121.
Neno Kristo.
Alafu unajua si Biblia yetu ya sinagogi ndio naelezea.
Oh, sawa.
Kitabu cha Samueli.
Wacha nifike mwalimu. Nini maana ya Kristo?
Alafu ndugu yangu wewe silimu, wewe Muislamu tu. Uje kwa msikiti tutakupatia cheo cha shekhe. Na alikubali shekhe ndio anaongoza. 282 page 282.
282.
Ndio.
Nafika tu sasa mwalimu.
Ehe.
282. Inasema
Ndio.
aya, neno hili Masihi kwa Kiebrania
Neno hili Masihi kwa Kiebrania
maana yake ni mtio mafuta au mwenye kuwekwa wakfu kwa kutia mafuta, ili awe mfalme au kuhani au nabii.
ehe, ndiyo, awe mfalme au kuhani au nabii.
Kwa Kiyunani ni Kristo.
Kwa Kiyunani Mpe maiki. Kumbe Kristo ni lugha gani? Mpe maiki.
Kiyunani ni nini kwa Kiingereza?
Ah?
Kiyunani ni nini kwa Kiingereza? Kwa sababu unajua ni kwa nini nakuuliza? Ulisema kwa sababu tulisoma kitabu kingine kwa Kijaluo, mkasema hiyo sio sawa na Kiingereza. Sasa mimi pia lazima nijue hiyo Kiyunani kwa sababu naweza sema ni
Yunani ni unajua ukisikia Wayunani ni kabila fulani ambao kwamba wanatoka katika nchi ya Kiyunani. Hawa Wayunani wakimwona nabii au mtu yote aliyetiwa mafuta wanamuita Kristo. Kwa hivyo Kristo ni lugha ya Kiyunani, si Kiingereza. Kiingereza ni Christ, kweli si kweli?
Yes, in English is Christ.
Very good.
Jesus Christ.
Kwa Kiyunani ni Kristo.
Hiyo Kiyunani Kiswahili sijui baba.
Ni Kristo. Kumbe Kristo ni cheo cha nani?
Sasa wacha, let me now go back to English because you are maybe you are about to confuse me in Kiswahili. I can tell you that in English we are following Jesus Christ.
Ehe. Yes.
And that is the reason why we are being called Christians.
You are the followers of who?
Eh?
Christ, eh?
We are the follower of Jesus Christ, of Nazareth.
Of Jesus Christ. I understand you very well.
Yes.
In the Bible, katika Biblia tumeona Yesu anaenda wapi?
Yesu anaenda kwa synagogue.
Very good. Kama wewe ni follower wa Jesus, unamfuata Yesu katika nyumba inaitwa nini?
Wakati Yesu alikuwa anaenda mbinguni.
Asiwote kwenda mbinguni. Hapa duniani Yesu alikuwa anaingia wapi?
Unajua ukiuliza mimi pia nakuacha.
Ize.
Sasa wacha pia mimi niongee.
Haya, ongea.
Wakati Yesu alikuwa anaenda kanisa, nini alikuwa anaenda mbinguni, aliambia wanafunzi wake kuwa wait for me here until the Holy Spirit, until I send the counselor which is the Holy Spirit.
Ndiyo.
Sasa Pale walikuwa Yerusalemu, kuwa hapo walikuwa ndani ya synagogue ama temple. After that, Paul, who was a staunch follower of Christ, started the church at a place called Antioch, meaning he had a revelation from Christ, Jesus Christ.
Haya, very good. I understand.
Jesus Christ allowed him to start churches.
Hebu mpatie huyo. 11:25 Matendo ya Mitume, tuthibitishe maneno yake.
11 Matendo ya Mitume. Inasema hivi 11.
Inasemaje mwalimu? Tutafungia hapo andiko la mwisho, alafu kesho Mungu akipenda tutakuwa hapo kuanzia mwendo wa saa 10:30, na tunaomba wachungaji mje tena zaidi. Soma baba.
Kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli.
Ndiyo.
Hata alipokwisha kumuona akamleta Antiokia.
Ndiyo.
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima wakakusanyika pamoja na kanisa na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Ehe. Ndiyo. Ehe. Mpe. Ndio hiyo andiko hiyo.
Huh? The meaning,
Ndio nakuuliza ni hiyo.
it is true, it is correct.
Very good, very good.
Yes. Uh-huh.
Wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza wapi?
We were first called Christian at a place called Antioch.
Wakati wa Yesu yuko wapi?
Meaning we were following Christ, but we were not having that revelation of being called Christian.
Subiri. Ndio mimi nauliza hivi, waliwaita Wakristo wale wenyeji wa mji gani?
Uh-huh. Uh-huh. Wa Antiochia.
Hao wenyeji walikuwa ni watu gani? Imprimato. Hao wenyeji wa Kristo ni kina nani?
Imprimanto 11:25.
Nadhani mambo iko tike.
Wakristo, hii ni Biblia wa Katoliki.
Ehe.
Wakristo maana yake wafuasi wa Kristo.
Ndio. Ehe.
Hilo ni jina la kupanga walotumia wapagani wa Antiokia.
Ndio. Wa nini? Mpe. Hilo ni jina la kupanga walitumia kina nani?
Hiyo ni hii ni ya umesema hii ni ya Katoliki. Wacha tu tutumie ine.
Haya, chukua mic.
Sitaki kuongea kuhusu hiyo.
Saidi, chukua kipaza sauti. Kwanza kabisa nachukua nafasi hii kuwashukuru, ngoja kidogo, dakika moja, kuwashukuru Waislamu wote waliohudhuria katika hadhara hii na Wakristo wote pia waliohudhuria. Mungu aweze kuwabariki. Muda wetu na kulingana na sheria za Kenya, muda huo hauruhusiwi mkutano kama huu kuendelea, mkutano wa dini. Tutaomba kesho Mungu akipenda tukutane mapema, kwa maana pia muda wetu wa kusali umefika.